Nipo katika pwani ya Bagamoyo, mji wa kitalii, mji ambao umekuwa miaka kadha wa kadha. NMTV tumekuwepo katika mji huu kujionea majengo yaliyojengwa zama hizo. Bado nipo katika pwani ya Bagamoyo, mji mkongwe kabisa nchini Tanzania. Nakutana na baadhi ya wavuvi wakitueleza shughuli zao za uvuvi katika zama hizi za corona. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Mondi. Jina maarufu jina la bichi naitwa Mondi.
Vipi
Kwa jina la bichi.
Mondi, vipi uvuvi na zama hizi za corona?
Kwa kweli saizi wakati zimekuwa ngumu sana. Umenifahamu? Hadi kwa sababu ni kama unaona bahari kama hivyo jinsi ilivyo, bahari jinsi ilivyo, haina kuwa ngumu sana. Kwa sababu ukiangalia juu kumekuwa na corona na kwa baharini maji yanaenda kwa spidi kubwa. Yaani kwa kweli hatutaki kufanya kitu gani yani. Hali imekuwa hali ngumu sana.
Nini kifanyike?
Hapa sasa naomba dua Mwenyezi Mungu maji ajalie, maji atulie tu. Tuvuke kwa amani, tupate kula na watoto.
Vipi katika kujikinga, mnajikinga vipi na huyu kirusi corona?
Kwa kweli corona mwanangu hatujikingi na kitu chochote, sisi tupo tupo tu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tu basi. Tunaomba dua Mwenyezi Mungu atujalie asije akajitokeza.
La corona wanasema wanamwachia Mungu kwa sababu jinsi hali ilivyo na maisha yao maeneo haya ya pwani na uvuvi kwa ujumla ni ngumu kuweza kujikinga. Boso Makene, NMTV, Bagamoyo.